Bana, ni Habari 254 ambapo tumerudi kwa moto na radi. Tunakupakulia mengi ambayo yanafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Sasa siku ya leo nataka kulizamia swala la mbunge wa maeneo ya Likoni ambaye anajulikana kama Mishi Mboko CBS kwenye mtandao wa X. Kuna ujumbe ambao ameweka pale na umezua hisia mseto. Wengi wanasema ni ukakasi wa kupitiliza. Ameandika hivi: I stand by my decision to support the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua. Let me be clear. If standing against tribalism and divisive politics of entitlement is considered nonsense, then I'm proud to hold such principles. Anasema kuwa maamuzi yake ya kupiga kura ya kutokuwa na imani na naibu rais Rigathi Gachagua ni maamuzi sahihi, na anasema kuwa yeye ni mtu ambaye afagirii kile ambacho tunakiita ukabila humu nchini na siasa ambazo zinagawanya wananchi, na amesema kuwa yeye yuko proud kuhold such principles. Sasa kuna wengi ambao hawajafurahishwa na kile ambacho kimeandikwa kwenye mtandao wa X na mbunge wa maeneo ya Likoni gatuzi la Mombasa ambaye anajulikana kama Mishi Mboko. Ni mwanadada ambaye huwa ni vocal zaidi, ambaye huwa anachangia katika bunge la taifa la Kenya kupitiliza. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na Mheshimiwa Mishi Mboko, mbunge wa Likoni. Kuna huyu ambaye anajulikana kama The Government Critic amesema ng'ombe ya ODM, how much were you paid? Sasa huyu naye anaangusha matusi. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Wambaki anasema tribal, akaeka emoji ya kucheka, but seeing this is where you draw the line, honorable member, do you concur? Ama tuandike na Swahili. Sasa huyu akapeana listi ya watu tofauti tofauti kutoka jamii moja ambao wako na nyadhifa tofauti tofauti kwenye serikali ya William Ruto. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Tony Wakaromo anasema you need to overcome your inferiority complex as a community and stop assaulting the dignity of innocent Kikuyus by pretending to impeach Gachagua. You can't be hating a community because you feel like they are better. Alafu mwingine anajulikana kama SK, SK_Araka anasema tribalism by word of mouth but not action. Kindly talk about tribal appointments and we'll start believing you. Kijana ya Morima fan anasema hivi, useless grounds of impeachment, just political witch hunt. I saw you screaming on my TV almost rupturing the speaker how Gachagua disrespects women. Has he ever disrespected you or it was hearsay? Cleophas Matoke akasema ehe, huyu na ameangusha matusi, siwezi yasoma. Alafu mwingine anajulikana kama Patrick anasema it's okay, kwani imekuwa national anthem. Aha, takataka nyinyi, that's your interest, not our common mwananchi interest. Huku anasema on other unrelated matters, you are the reason why I switch TV stations during the parliamentary debates. You are a terrible screamer, not a debater. Jimmy Kings anasema of course it is not your decision but that of Raila Odinga. You don't have a brain to think independently. Ota Rota anasema so you think Rigathi is more tribal than the president who was jointly with Rigathi filled the government with two tribes? Is that how weak your brain is? Alafu mwingine anajulikana kama Pilo Anduve anasema if you talk of tribalism, what's the ratio of Kalenjins that have been appointed in this Ruto regime? Don't play cheap politics. Mwingine anajulikana kama Boss anasema it should be mandatory for elected MPs and MCAs to pass a short course on constitutionalism. This exam should be administered by KCL, that is Kenya School of Law. Alafu mwingine anajulikana kama Mambet anasema kula pesa ulilipwa polepole, though najua pesa iko na kiburi, unajaribu kuonyesha saa hii, time will come. Alafu mwingine anajulikana kama Thunder God amesema what do you call this? Akapeana listi ya watu kutoka jamii fulani ambao wamepewa nyadhifa tofauti tofauti kwenye serikali ya William Ruto. Bishop Lalo anasema, but draw the line when a Kenyan is sodomized to teach him a lesson allegedly sanctioned by the governor of Mombasa. Miss Kemunto anasema, we want evidence of what you said when Bruce was Ngui, your voice is the worst. Punguza kushout. Mongrel government anasema, so it is regarded that is only tribal because he publicly spoke about it and not those who employ managing directors of state organizations. Sasa ni wengi ambao wanadondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na mbunge wa Likoni ambaye anajulikana kama Madam Mishi Mboko. Ni mwanadada ambaye huwa ni vocal zaidi kwenye mitandao ya kijamii na vile vile kwenye bunge la taifa. Kuna meseji moja ameandika hapa akasema kuwa I stand by my decision to support the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua. Let me be clear, if standing against tribalism and the divisive politics of entitlement is considered nonsense, then I'm proud to uphold such principles. Na inaonekana kuwa hii post ambayo imewekwa na Mishi Mboko imewagusa pabaya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu na vile vile wanafuatilia hii issue ya kupiga kura kumwondoa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua ambaye hatima yake iko mikononi mwa maseneta humu nchini ama bunge la Senate na vile vile mahakama humu nchini. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukrani jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.